Tanzania tu kuna makabila mengi na kila kabila lina lugha yake, huwezi kuzijua zote. Sasa na duniani ndo kuko hivyo hivyo. Amerika, Uingereza, Ujerumani, Latin America, yani kuna watu wenye makabila yao na wana lugha zao. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, ahsanu taqwimin, ahsani taqwim maanahu ahsanu sura, tumempa sura nzuri. Ndio hiyo physical appearance, ule muonekano wa jumla wa binadamu aliyopewa. Wa abdau khalqin, halafu umbo la binadamu ni jipya. Abdau bimaana ni new latest release. Allah alishaumba malaika, wanyama, majini, samaki, wadudu, ndege, nini, viumbe wote wametangulia kuumbwa. Binadamu ndo kaumbwa mwisho, akapewa hiyo sura aliyopewa, umbo alilopewa na uwezo aliopewa, vipaji vya kimaumbile alivyoumbwa navyo, kama hiyo kuongea, kuwa na akili, uwezo wa kustadi, akaongeza maarifa, akawa na elimu. Wengine hawakupewa hivyo vipawa, binadamu ndo kapewa. Kwa hiyo Allah anajisifia, kaapa kuthibitisha mwanadamu ni kiumbe nimemwandaa vizuri, nimemuumba vizuri. Muumbaji mwenyewe anajisifia, mwanadamu amemuumba vizuri. Yani tuko vizuri, lakini manyago tunayoyafanya ndo unaona ndo matokeo ya uzuri hayo, vipaji tulivyopewa. Thumma, kesha, pamoja na uzuri wa maandalizi niliyomuandaa kiumbe huyu, thumma, kesha, radadnahu, hutengeneza mazingira ili tumrejeshe. Yeye mwenyewe binadamu hukataa ile nafasi aliyowekwa. Radadnahu, hutengeneza mazingira ili tumrejeshe, hutaka tumrudishe. Asfala safilin, akae chini ya wale tuliowaweka chini yake. Kama wewe umetukuzwa ukawekwa juu, unaona sikuwekwa mahala muwafaka, nishuke halafu niwapite hata hawa waliowekwa chini yangu. Upoteze akili, uharibu uwezo wako wa kufikiri, ufute elimu uliokuwa nayo. Kama mtu ambaye alikuwa vyema kasoma na elimu, anapata riziki yake kwa kazi ya sababu ndogo ndogo, anajua nikifanya hichi, nikiuza ninapata pesa, nakula na watoto. Mara utasikia kaingia kwenye uteja, anakula unga, akauza kila kitu mpaka nguo, kusimama sawasawa kahawezi, anaenda hivi, utasema huo anaanguka sasa hivi. Sivyo alivyotayarishwa vile, sivyo alivyoumbwa, lakini katengeneza mazingira akapoteza haiba yake yote, kabadilisha umbile aliloumbiwa na muumba wake. Kwa hiyo kataka arejeshwe chini kuliko wale waliowekwa chini yake. Thumma anzalna darajatahu ila asfali safilin, halafu tunaishusha daraja yake. Tumemwandaa vizuri tukamweka juu kwenye kiwango cha ubora, kisha tunamrejesha chini kwa kufanya mwenyewe maandalizi ya kurudi chini. Liadami qiyamihi bimujibi ma khalaqnahu alayhi, tunamrejesha chini kwa sababu ya kukosa kusimamia majukumu na wajibu wake tuliomuumbia kwao. Tumemuumba kwa lengo, ye hakai pale kwenye lengo. Akikosa kukaa kwenye lengo tulilomuumbia, anaondoka kwenye ile position. Yaani mchezaji kaaminiwa kwenye mechi au kwenye ligi, halafu kaingia mle mchezoni, yeye kakaa tu hafanyi wajibu wake. Kama goalkeeper yeye shuti ikipigwa anaitizama tu, hao wenye timu ndo wataendelea kumbakisha tu, hafai, watamuondoa. Sasa Allah kamuumba kiumbe, kamuandaa vizuri, kamtayarishia majukumu, halafu akiwekwa kwenye majukumu yake hakopu na yale majukumu. Kwa hiyo hafikii lengo, yale makusudio aliyoumbiwa kwayo hayapatikanwi. Kwa hiyo kwa kukosa kusimamia majukumu na wajibu tuliomuumbia kwao, Basi tunamrejesha chini hadhi yake. Haithu lam yashkur ni'mata khaliq, haithu lam yashkur ni'mata khalqina lahu, anakuwa hashukuru neema ya hata sisi kule kumuumba, hatushukuru kwa kumuumba. Fi ahsani suratin, tumemuumba katika sura nzuri, lakini anakosa hata kulipa shukurani. Mwenyewe binadamu anashindwa hata kushukuru kule kumuumba kwetu vizuri, hata kushukuru kwa kufanyiwa hisani hiyo hashukuru. Kwa hiyo anapoteza haiba, anapoteza sifa, anashushwa thamani yake. Walam yastamil ma khasasnahu bihi min almazaya, anakuwa pia hatumii. Lam yastamil, binadamu huyo anakuwa hatumii ma khasasnahu bihi, zile specialization tulizompa. Tumempa specialization nyingi tu binadamu, mazaya, vipawa au vipaji, havitumii. Fi taatina, katika kututii sisi. Tumemwandaa vizuri kwa umbo, tukampa vipaji vya kwamba asome, awe na maarifa ya ilmu, ana uwezo wa kufafanua na kupambanua mambo yote haya, anakuwa hayatumii, yupo yupo tu. Kwa hiyo hapana namna, lazima ashushwe daraja yake, na sababu ya kushuka anakuwa kaiandaa mwenyewe. Hapo alipojiweka sivyo alivyowekwa, anayoyafanya sio aliyopangiwa. Anakataa na anakwepa majukumu yake, hakai kwenye nafasi aliyokadiriwa. Kwa hiyo anashushwa daraja yake. Falidhalika, kwa sababu hiyo, sanaruddahu ila asfali safilin, tutamrejesha katika tabaka za chini za wale walio chini. Wa hiya jahannam, na uhalisia wa hiyo darakati za chini ni moto wa jahannam. Kila mtu katika binadamu anajua maisha, anajua thamani ya maisha, na kila mtu anakimbilia aishi maisha mazuri. Kwa hiyo kila mtu hujitengeneza ya mazingira aishi maisha mazuri. Huyu yeye anakuwa hayataki hayo maisha mazuri, kwa hiyo anakosa uwezekano wa kupata maisha mazuri, anakwenda kukaa katika moto wa jahim au jahannam. Qala Mujahidun wal Hasan, wanawachuoni Mujahid na Hasan al-Basri wamesema asfalu safilin, hii asfala safilin maana yake asfalu darakati nari, ni daraka za chini za moto. Tukitajiwa daraja maana yake ni kupanda juu, kama vile unavyopanda steps, ngazi, unakwenda juu, zile ndo daraja. Na darakati ni kinyume chake, unashuka chini. Ukishuka wewe ndo unaenda kwenye darakati, darakati. Kwa hiyo darakati nari ni kule chini kabisa, ndo unakokwenda kukaa wewe kwenye base ya huo moto, kwa sababu ya uzembe wa kuto kutekeleza majukumu yako na wajibu na makusudio ya kuumbwa kwako. Unakwepa wajibu. Kwa hiyo kama unakwepa wajibu huwezi kupata haki, kwa sababu haki na wajibu ni watoto pacha. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni. Wewe hutaki kuishi maisha ya ibada, unafanya utakavyo. Kwa hiyo huwezi kupata na wewe haki ambayo wataipata watu walioitendea kazi. Waqala Dhahak, mwana wa chuoni mwingine Dhahaki amesema radadnahu ila ardhalil umri. Hiyo asfala safilin, mwana wa chuoni mwingine yeye katafsiri kivyake. Dhahaki anasema thumma radadnahu asfala safilin, ai maana yake radadnahu ila ardhalil umri, tutamrejesha afikie wa mtu kinyaa. Ardhalul umri ni ule uzee ambao mzee huyo anakuwa hana maarifa, hajui mbele wala nyuma, anachezewa na wajukuu zake na watoto wengine wa jirani. Yani mtu Allah anakupa umri mkubwa, anakunyang'anya akili, unafanya mambo ya ajabu ajabu ajabu, uhai hujafa, lakini huna maana katika huu uso wa ardhi, kwenye jamii unayokaa wewe unakuwa ni mzigo tu kwa watu wengine, au maudhi. Bwana mzee wenu tumemwona kule, kama unao watoto, kama huna tena ndo ukiwa na hali kama hiyo utapata idhilali tu za maisha.
Anasema hii pia ni tuseme ndo adabu au adhabu ya Allah, akikupa umri mkubwa alafu akakunyang'anya watu huna na akili huna. Wa huwa alharamu baada shababi, umri huu ni mtu kuzeeka sana baada ya kwamba alikuwa ni mtu kijana na nguvu zake na akili zake na akafanya mambo mbalimbali, lakini anafikia umri ambao hana maarifa, hana akili, hana chochote. Wadhafu baada alquwa, na ardhalul umri ni mtu kuishia katika udhaifu baada ya kuwa alikuwa na nguvu zake za mwili, anakuwa dhaifu sasa, si wa mkono si wa mguu, akisikia haja ndo imemtoka hapo hapo, kubwa au ndogo. Sasa huu si umri mzuri mtu kufikia hivi. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni mwingine Ulusi amesema, walmutabadiru min asiyaqi, kinachokuja haraka haraka kwenye akili ya mtu kwa mujibu wa huu mtiririko wa aya. Mutabadir ni kile kitu ambacho mtu akiangalia tu kwa akili ya kawaida inamjia akilini mwake. Kwa mujibu wa mtiririko wa hizi aya akizisoma mtu, watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Sasa kinachokuja haraka haraka kwenye akili ukizingatia mpangilio wa aya, anasema al-isharatu ila halati al-kafir yaum al-qiyama. Aya hizi zinatuashiria hali ya mtu anayeishi duniani akiwa kafiri itakavyokuwa siku ya Kiyama. Tunapewa wasifu yule mtu anayeishi duniani akiwa kafiri, hana muamala mzuri na Mola wake, haishi maisha ya ibada, kufru, dhulma na mambo mengine ndo maisha yake mpaka anakufa. Tunapewa wasifu wa mtu kama huyu ambaye hakukaa kwenye yale makamo yanayolingana na umbile zuri na akili na elimu na kila kitu. Kaishi maisha yake yote yeye kafir, hana ibada. Sura hii inatupa wasifu wa mtu kama huyu atakuwa vipi siku ya Kiyama. Wa annahu yakunu ala aqbahi suratin, huko hata kama hapa anakuwa handsome, ana pesa, ana gari la fahari, majumba kibao, anapapatikiwa, ana mtu wa starehe, unaona. Lakini siku akirudi kwa Mola wake, yakunu ala aqbahi suratin, atakuwa na sura mbaya kupita maelezo. Hata hapa kama alikuwa handsome, anajua kutupia pamba za nguvu, senti anazo, mbele ya Mola wake akirudi, kwa sababu kamisiuzi zile neema alizopewa na vipaji alivyopewa, atakuwa na sura mbaya kupita maelezo. Wa abshaiha, halafu ni ya kudharaulika na kila anayemuona. Hakuna mtu atatamani natamani nionane na fulani, kapoteza hivyo vitu. Baada an kana ala husni suratin wa abdaiha, baada ya kwamba hapa duniani kaumbwa vyema, ana sura nzuri inayoshinda viumbe wengine waliomtangulia. Kaumbwa vizuri, ana afya, viungo vyake kamili, si mlemavu, kasoma tena, Allah kampa riziki na maisha, lakini hakushukuru neema za Mola wake. Akirudi kwa Mola wake, huyo anakuwa ni mbaya, halafu hatamaniwi na mtu yoyote. Ndo tunachojifunza kinachokuja akilini. Kama umefanya mambo ya ukorofi, hukuamiliana vizuri na muumba wako hapa duniani, basi ukishamaliza maisha yako ya hapa duniani, hata kama Allah asikupe adabu yoyote hapa, akufishe na uzuri wako na afya yako na pesa zako, lakini ukirudi hali haitokuwa kama ulivyokuwa hapa. Wewe utakuwa umebadilishiwa neema, utakaa chini juu ya wale ambao walikuwa wako chini yako. Hicho ndo kinachopatikana kwenye mtiririko wa haya, ukizingatia kwa haraka haraka kwa akili ya kawaida. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa hayatomfika hayo, hatorejeshwa chini, hatodhalilika yoyote ambaye ameamini na imani yake akaitia kwenye matendo mema. Hii ni kama ile tuliyosoma kwenye Suratul Asri, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati.
Watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Kwa hiyo haya mambo ya kuishia katika udhalili baada ya kuwa wewe ulikuwa uko katika nafasi ya utukufu, udhalili hautomfika yoyote ambaye kaamini na akatenda kwa mujibu wa imani yake, ila ni adatul istithnai. Alladhina amanu wa amilu salihati, hawatopata matokeo ya kurejeshwa chini wale walioamini imani thabit, wakamwamini Mola wao, wakaamini kuna siku ya mwisho, kwa hiyo wakajitayarisha, wakaamini mitume, wakaamini vitabu, wakavitendea kazi. Hawa hawawezi kudhalilishwa na Allah, hawarejeshi chini, hadhi yao itakuwa inapanda tu kwa mujibu wa utendaji wao wa mambo mema. Illa alladhina amanu, ila hawatadhalilika, hawatarejeshwa chini wale walioamini, waamilu salihati, na imani yao wakaitendea haki, wakaifanyia mambo mema. Allah atujalie na sisi tuwe na uwezo wa kufanya hivyo, tuamini, atukirimu imani, atupe na uwezo wa kuitendea haki yake. Yani illa almu'minina almuttaqina, hawatadhalilishwa waumini wacha Mungu, alladhina, ambao jamau baina alimani wal amali salih, wamechanganya pamoja, wamejumuisha baina ya imani yao na wakaitendea matendo mema. Hii ndio ili, kwa sababu ukiwa na imani peke yake huitendei haki, imani peke yake haina faida. Au ukatenda mema peke yake, imani huna, matendo mema pia hayana faida. Lazima ujumuishe pamoja, uwe na imani thabiti moyoni, halafu ithibitishwe imani yako na matendo, yani upractice kile ambacho unaamini. Falahum, wameandaliwa walioamini na kutenda, ipo kwa ajili yao waumini na watendaji, ajrun, ujira. Kile wanachokitenda leo duniani kinahesabiwa ni amali njema, ni ibada. Aliyeabudiwa akiikubali ibada yako anadhamini malipo. Kwa hiyo kile unachokifanya leo duniani, umefanya wema, umesaidia mtu, umetoa sadaka, umehiji, umesali, umesoma Qur'ani, umefanya haya kwa ajili ya Allah. Ma imani ndo inakusukuma hichi unafanya kama ni ibada. Na halafu amalu sali ni kupractice kile unachoamini moyoni. Sasa walioamini imani ikaambatishwa na matendo, falahum ajrun ghairu mamnun, upo ujira wao kwa yale walioyatenda, na watalipwa bila ya kupunjwa, bila ya kupunguziwa chochote. Yani unalipwa kamil kwa uadilifu kabisa. Watapata ujira wa walichotenda duniani, ghairu mamnun, na wanalipwa malipo ambayo hayana limit. Mamnun maana yake kwa vipimo vyetu vya duniani, mtu unamkuta ana chungu kubwa ya vibua kwa mfano, lakini mwenyewe akwambia nakuuzia watatu shilingi 1000. Sasa wewe una shilingi zako 2000, si anakupa 6. Kwa hiyo 6 ndo kwa mujibu wa pesa yako. Ndio eh? Ukitaka zaidi samaki uongeze pesa zaidi. Sasa kwa Allah sisi duniani tupo, kila mmoja na umri wake. Mwingine miaka 30 kaondoka, ameshakufa. Mwingine afika miaka 50 ya kazi ya ibada, baada ya 50 anaondoka. Huendi kwa Allah akakwambia kwa mujibu wa miaka yako 50 ulivyonifanyia vyote, unakaa peponi mwangu kwa muda wa miaka 500. Fahamiana eh? Hiyo ndo mamnuni, maana yake unawekewa limit. Ikifika miaka 500 kwa mujibu wa amali zako, thamani ya maisha unayoishi humu, amali zako zinakuwa zimetosha, ushalipa. Ukilipwa kwa sababu duniani ulitumia umri wako vizuri, umeamini, ukatenda, ikithibiti umeondoka duniani, we umeridhiwa, malipo unayolipwa akhera hayakadiriwi kwa mujibu wa muda uliofanya ibada na thamani ya pepo yangu utakaa kwa muda fulani. Yani we ukifuzu unaenda peponi, ni peponi milele. Kwa hiyo alikaa hapa miaka 2 akafanya vyema, akaitumia vizuri. Aliyekaa hapa miaka 100 akaitumia vizuri. Wote wanakwenda kupata malipo yao ambayo ni ya kudumu, hayana mwisho.
Hakutakuja siku mkaambiwa sasa kwa muda mliokaa humu kwa mujibu wa amali zenu mmemaliza bwana, tunamalizana, na kupeni mwezi mmoja muondoke. Hasa muondoke mwende wapi? Manyumba ya kupanga si unapewa miezi mitatu? Bwana, mkataba wetu unaishia Disemba, lakini sitaki niongeze tena mkataba na wewe. Hii nyumba ninahitaji kwa matumizi mengine. Kwa hiyo nakupa miezi mitatu utafute mahala pa kukaa. Peponi hivyo vitu hakuna, au akhera kwa ujumla hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo aliyefanya vyema kajituma kwa mujibu wa imani yake na kaitendea haki imani yake, akiondoka vizuri, basi ujira atakaolipwa utakuwa ni ujira wa milele. Ndo maana yake. Kuna watu huko nyuma kasilimu leo leo, kusilimu kwake ndo ikawa sababu ya kuuawa. Kauawa kwa sababu kasilimu, hajaswali, hajasoma Qur'ani, lakini kauawa kwa sababu ya dini tu. Lakini ana pepo ya Firdaus, daraja la kwanza, na akiingia humo anakaa milele. Si mnafahamu eh? Kwa hiyo kigezo ni kwamba umeperform vile vigezo, imani yako umeitendea haki, halafu ukaitunza mpaka siku ya kufa, hujatetereka ukaritadi kwanza. Ukiondoka vizuri, Allah akiridhishwa na amali zako, yani wewe ndo umefaulu, unalipwa malipo ya kile ulichofanya. Halafu unapokwenda kukaa au malipo unayopewa hayo ni ofa ya milele, haina mwisho. Upigiwi mahesabu ukaambiwa utakaa hapa kwa muda wa miaka kadhaa, halafu itabidi utoke, kwa sababu uko ni maisha ya milele, hakuna kufa tena. Kama ni peponi, peponi milele, na kama ni motoni, motoni milele. Kwa hiyo walioamini na kutenda, illa alladhina amanu, ila walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, falahum ajrun ghairu mamnun, upo kwa ajili yao ujira kwa zile amali zao walizofanya ndani ya imani. Ujira huo hauna mwisho, haukatiki, hauzuiliwi. Falahum thawabun daimun, watapata thawabu za kudumu, malipo ya kudumu. Ghairu maqtu'in anhum, hawatakatishiwa njiani, hawapigiwi mahesabu ya muda wakaambiwa baada ya muda itakuwa mmeshalipika kwa amali zenu. Wanapata ujira, malipo hayo yatakuwa ni ofa yao ya milele. Allah atujalie, atuwezeshe tufanikiwe. Wa huwa aljannatu darul muttaqin, malipo yenyewe ni kuishi peponi, ni nyumba wanayokwenda kuishi watu wacha Mungu. Lakini wewe unaishi hapa kisiasa, mambo yako wewe unafanya kisiasa, dini adui yako, watu wa dini ndo mahasimu zako, utapata wapi hiyo ofa? Utakwenda watakokwenda watu wa siasa. Umefahamiana? Si uchochezi, ndo uhalisia ulivyo. Maana mnaambia usichanganye dini na siasa, na wewe unachukua hivyo, usichanganye dini na siasa. Sasa mimi mtu wa siasa, dini naiweka upande. Ukiiweka upande dini, ofa hizi wewe hazikuhusu. Wewe ndo unairudi chini ya wale waliowekwa chini. Hukuwa na chaguo bora. Vigezo vya kulipwa mtu ni imani kwa Mola wake, halafu akaitendea haki. Haki anayoitendea imani yake iwe katika vigezo vya ibada imekubalika, kaabudu. Wewe ukifanya mambo yako ya kisiasa hujamwabudu Allah. Wako unaoabudu, lakini sio Allah. Vigezo vya kiibada vipo, matendo yako yatakuwa hayakopu na hivyo vigezo. Kwa hiyo walioamini imani ya dhati na wakaitendea haki imani yao, matendo yao wanayoyafanya ndani ya imani watapata ujira wake. Allah waliyemwabudu atawalipa, maana Allah analipa alichofanyiwa yeye. Ulichokuwa hukumfanyia yeye si chake, halipi. Falahum ajrun ghairu mamnun falahum thawabun daimun ghairu maqtu'in anhum. Hawa walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani watapata ujira wa amali zao, na ujira huo watakaa nao maisha, hawatokatishiwa njiani. Wa huwa aljannatu darul muttaqin, ujira huo ni pepo ambao ndo nyumba watakayokwenda kuishi watu wacha Mungu, au ndio mji ambao watakwenda kuishi watu wacha Mungu. Sura inamalizia kwa kusema, Allah anauliza suala, fama yukadhibuka ba'du biddin. Sasa we mu'min, fama yukadhibuka, Kipi kinachokufanya ukadhibishe? Yani hapa huelewi nini? Unachokataa wewe hapa nini? Katika yale anayokusimulia muumba wako, unamkadhibishia kipi? Unampinga kwa lipi? Fama yukadhibuka, kipi kinachokufanya ukadhibishe? Kipi kinachokukadhibisha? Kukadhibisha baada ya ufafanuzi wote huu uliotolewa hapa, bidini, unakadhibisha malipo. Kipi kinakufanya useme hakuna hiyo siku ya malipo? Hawalipwi watu wanaoyafanya hapa duniani, hakuna hisabu, hakuna moto, hakuna pepo, tunadanganyana tu. Wewe mumin, kinachokufanya ukadhibishe baada ya ufafanuzi wote huu, ukadhibishe malipo ni kitu gani? Yani fama yukadhibuka bidini baada hadha alwaduhi, kitu gani kitakufanya ukanushe kuwa kuna siku ya malipo huko mbele baada ya uwazi wote uliofafanuliwa huu? Ni swali. Ikisomwa hii aya mara nyingi kuna maneno watu husema wala bishai'in min ni'amika rabbana nukadhibu walakal hamd, katika neema zako Mola wetu hatukadhibishi chochote, wewe ndo unastahiki sifa na kushukuriwa. Fama yukadhibuka ba'du bidini, kitu gani kinakufanya ukadhibishe siku ya malipo baada ya ufafanuzi wote huu ulioletewa? Alkhitabu lilinsani, sentensi hii anasemeshwa binadamu yoyote yule, lakini anayefahamu ni mu'min. Kafir ndo huwa anakataa kila kitu, hata hiyo atakataa. Mu'min hapa huweka akili yake vizuri akazingatia. Kafiri ana disregard kila kitu. Kwa hiyo binadamu huyo aliyeambiwa khuliqa fi ahsani taqwimin, kaumbwa kwenye umbile zuri, ndo anaulizwa binadamu, fama yukadhibuka ba'du biddin, we binadamu, kitu gani kinakufanya ukanushe kuwa hakuna malipo huko mbele ya safari? Alkhitabu lilinsani, swali au lugha hii anasemeshwa mwanadamu ala tariqati liltifati, kwa njia ya kumtaka kaelezewa mambo, halafu inachukuliwa akili yake inaonyeshwa kitu kingine, ndio iltifati, anageuzwa kutoka huku alikokuwa ka pay concentration, anaelekezwa kwenye chengine. Ndiyo, upo duniani unafurahia maisha, umefanya hili na lile, lakini haya yote unayofanya yanahesabiwa, ujue kuna siku huko mbele kuna ukaguzi, yataenda kukaguliwa, halafu yatapigwa thamani, utalipwa. Kinachokufanya usiamini kwamba hii kazi itafanyika huko mbele kipi? Kwa nini usiamini? Na wewe umeumbwa tumboni kwa mama yako kwa tone la manii tu, ukakamilishiwa viungo, mifupa, mishipa, kila kitu, ukaja ushakamilika kwa yule aliyezaliwa kamili, si mlemavu. Kaenda shule, kasoma, kafahamu alichofahamu. Baada ya kufahamu ulivyofahamu, bado hujajua kuwa wewe umeandaliwa, umeumbwa, umeletwa hapa, unafadhiliwa. Mfadhili wako pia Mola wako humjui. Kinachokufanya usifahamu nini? Yani, fama sababu takdhibika, ni ipi sababu ya kukanusha kwako binadamu? Sababu gani inayokufanya ukadhibishe ayuhal insan, ewe binadamu? Fama sababu takdhibika ayuhal insan, ni ipi sababu ya kukadhibisha kwako mambo ya akhera, mambo ya uwezo wa Mola wako aliyekuumba tumboni kwa mama kutokana na tone la manii tu? Kinachokufanya ukadhibisha haya mengine kitu gani? Nini huelewi? Baada hadha albayani, baada ya ubainifu huu, yani umefafanuliwa kwa kina, bado huelewi. Wa baada waduhi dalaila walbarahin, baada ya kukuwekea wazi dalili na hoja, bado hufahamu. Anaambiwa binadamu, yani kila kitu umeelezwa, unajitia hamnazo, yanasemwa, yanaingia kulia, yanatokea kushoto, unaondoka hujafahamu chochote. Siku zinaenda hivyo. Ulianza mdogo, umekuwa sasa hivi ushakuwa na akili, mtu mzima. Siku zinaenda, kesho unakuwa marehemu. Matumizi ya wakati wako huu ndo rasilimali yako, ujue. Fanya kitu kitakacho kutoa ukapate maisha mazuri. Hujafahamu nini hapa unachoambiwa? Fa inna khalqa linsani min nutfatin, Hichi kitendo cha kuumbwa mwanadamu kutokana na manii tu. Walikutana watu na starehe zao, baba na mama, mara mama anatapika, anajisikia hivi kichefuchefu, tumbo linauma, ndo anaumbwa mtu mwingine. Ujue hapo akishazaliwa huyu akapata maarifa, anakuja kuwa yeye tena ndo mjuaji kuliko wajuaji wote. Anasahau hata historia yake fupi tu ya nyuma hapa baada ya kuzaliwa, anaisahau. Anajiona yeye ndo mwenye akili, yeye ndo ana maamuzi yake mwenyewe, asiingiliwe uhuru wake. Binadamu ndo anasemeshwa binadamu. We huzingatia hata baada ya kuumbwa kwako kutokana na manii. Wa ijadihi fi ajmali shaklin wa abda'i sura, kutokana na manii ukavumbuliwa wewe kwa umbo zuri na sura njema, ukaja salimul a'dha, huna ulemavu, una akili, umeenda shule, umesoma, halafu pia humfahamu muumba wako. Umekwama wapi? Kipi kikwazo? Min awdahi dalail, haya matendo ya historia yako mwenyewe ya kupatikana kwako, min awdahi dalail, hizi ni dalili za wazi kabisa, ala qudratillahi azza wa jalla, zinazoonyesha uwezo wa Allah mwenye nguvu na utukufu, ala albathi waljazai. Kama vile ulivyopatikana kwa sababu ya tone la manii, basi baada ya kuishi ukafanya ulioyafanya, ukafa ukazikwa ardhini, Allah kukuamsha pale ulipolala ni kazi rahisi. Kama ni ugumu ilikuwa pale alipokuvumbua mara ya kwanza kutokana na maji, tena tone ndogo haionekani kwa jicho, ndo ukaumbwa wewe. Sasa ushafanya ulioyafanya, umelazwa hapo ndani ya ardhi, ndiko ulikotokea, ishindikane kupatikana, unarudi. Kipi kinachokufanya ukanushe? Ndo swali. Fama yukadhibuka ba'du bidini fama alladhi yad'uka ila takdhibi biyaumi dini, ni kitu gani kinachokusukuma wewe ukanushe siku ya malipo, useme hakuna, tunatishana tu? Kitu gani hasa? Nini kikwazo? Kipi huelewi hapa? Fama alladhi, ni kitu gani ambacho yad'uka ila takdhibi biyaumi dini, kinakulingania, kinakuita, kinakushawishi ukadhibishe siku ya malipo, baada hadhihi albarahin, baada ya dalili zote ulizoambiwa hizi. Kipi hapa hujafahamu? Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Mwisho sura imemalizia kwa swali pia, alaysa Allahu biahkamil hakimin, Allah aliyekuvumbua wewe kwa mara ya kwanza, kwani si hakimu bora zaidi kuliko mahakimu wote? Kwa hiyo kama umetenda hili na lile, mazuri na mabaya, unaambiwa huko kuna summation, kuna ukaguzi wa kazi zako, matendo yako, na halafu vitapasishwa. Kilicho kizuri kitalipwa kwa mujibu wa kiwango cha uzuri wake, na kilicho kibaya katika mambo yako kitalipwa kwa mujibu wa kiwango cha ubaya wake. Hudhulumiwi, kuna uadilifu wa hali ya juu. Allah ni hakimu muadilifu kuliko mahakimu wote. Alaysa Allahu alladhi khalaqa wa abdaa, kwani hakuwa Allah ambaye kaumba na kavumbua kitu kwa mara ya kwanza bila ya kukopia mfano pahala? Hakuwa aliyekuvumbua weye biadalil alamina hukman wa qadaa. Allah si muadilifu zaidi kuliko viumbe wote kwenye hukumu zake akitoa maamuzi. Wa faslan baina alibadi, na Allah ni muadilifu katika kupambanua viwango vya utendaji baina ya waja wake. Huyu katenda kwa kiwango gani na huyu katenda kwa kiwango gani. Yani tukifika huko hakuna tume itaundwa ya kuchunguza kazi za watu. We tukifika huko rekodi zote ziko kamili na upelelezi ushakamilika. Uambiwe kwanza tunakuweka chini ya uchunguzi, tunaunda tume, tukague. Hakuna. We ukifika kumbukumbu zote ziko tayari, na Allah atafanya maamuzi kwa mujibu wa rekodi ya kile ambacho tumekipeleka, tumekitanguliza tukiwa tuko duniani, na vile tulivyovichelewesha vilivyotufata baada ya kuondoka duniani. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha qara'aha, alikuwa akiisoma aya hii, qala, huwa anasema mwisho wake, bala wa ana ala dhalika minashahidin. Anajibu hili swali, alaysa Allahu biahkamil hakimin, Kwani Allah si hakimu bora zaidi kuliko mahakimu wote? Yeye basi huwa anasema bala, ndiyo, Allah ni hakimu bora kuliko mahakimu wote. Wa ana ala dhalika minashahidin, na mimi ni shahidi juu ya hilo, nashuhudia kwa Allah ni hakimu mwadilifu. Kwa leo tuishie hapo, au mtanivumilia nimalizie kitu kidogo tu hapo, tuimalize hii sura kabisa. Naona jua lishatua. Haya, kuna dondoo kidogo ina faida, inahusiana na hii sura. Ametuwekea shekhe hapa chini, anasema dondoo hii, dhakara al-Imamu al-Qurtubi. Kuna mwanawachuoni mmoja na yeye pia ameandika tafsiri ya Qur'ani, anaitwa Qurtubi. Kwenye sura hii Qurtubi amesema, kataja kitu cha kihistoria. Amesema anna Isa al-Hashimi, kuna mtu mmoja anaitwa Isa al-Hashimi. Hashim ndo kabila yake au famili yake au jina la ukoo la kijiji. Isa ndo jina la huyo mtu Al-Hashimi, Isa wa kabila au ukoo wa Hashim, sio yule Banu Hashim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuja miaka hii ya karibuni karibuni katika hizi zama za fitna, baada ya dola ya Kiislamu kuchanika zikawa nchi mbalimbali za Kiislamu. Huyu bwana aliishi Iraki. Kwa hiyo bwana Isa al-Hashimi kana yuhibbu zawjatahu hubban shadida, alikuwa anampenda mkewe mapenzi kupita kiasi. Najua mapenzi ya mtu na mkewe, mapenzi ndani ya nyumba. Kwa hiyo kulikuwa kuna bwana anaitwa Isa al-Hashimi, ana mkewe mzuri kweli kweli, akimpenda sana mkewe. Faqala laha yauman, katika lugha ya mapenzi na hali ya mapenzi ile kutaniana taniana nyumbani, siku moja Isa akamwambia mkewe, wako wanacheza cheza wenyewe kwa mapenzi kabisa, hakuna ugomvi. Isa akamwambia mkewe, anti taliqun thalathan in lam takuni ahsana min alqamari, wewe mke wangu ushachika talaka tatu usipokuwa mzuri kama mwezi. Anti, wewe mke wangu, taliqun thalathin, ushachika talaka tatu, in lam takuni ahsana min alqamari, utakapokuwa si mzuri kuliko mwezi. Anamaanisha anamsifu mkewe ni mzuri kuliko mwezi, na kama si hivyo basi keshaachika talaka tatu. Tunaambiwa talaka haina utani. Utani wake ni kweli na kweli yake ni kweli, na hawa watu ni Waislamu na dini wameisoma, wanaijua. Sasa katika hali ya mapenzi wako ukumbini, sijui wanapakatana, wanafanya hivi, bwana kamtamkia mkewe hivyo, anti taliqun thalathun in lam takuni ahsana min alqamar, umeshachika talaka tatu usipokuwa mzuri kuliko mwezi. Fahtajabat anhu, mkewe akamshtua haya maneno, akajitenga na mumewe, akajizuilia naye, akaambia mume wangu ushaniacha. Na wakati huo talaka tatu za kuzitamka zinahesabiwa ni tatu, talaka tatu za kuziandika zinahesabiwa tatu, japokuwa kiasili sio hivyo. Kiasili atalaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsani. Mtume kahukumu kwa mujibu wa aya hii, kaja Abubakari kahukumu kwa mujibu wa aya hii, wakati wa Umar na yeye kahukumu kwa mujibu wa aya hii. Lakini wakati wa Umar mipaka ilikuwa inafunguka zaidi, inaingia mijitu mijinga ndani ya Uislamu. Yani pakipiganwa vita, nchi ikitekwa, inaingia watu wanaingia na tamaduni zao na mila zao za ajabu ajabu za ujahilia. Sasa watu walikuwa wakikorofishana kidogo na wake zao, wanatoa talaka zote tatu, nishakupa. Wakihesabu hii moja na hizi mbili za nyongeza, hii kampe mamako na hii kampe babako. Halafu mtu ukishaacha talaka zote anarudi, hasira ikishaondoka, mke wangu sikukusudia kukuacha, unajua mimi nakupenda na nini. Akimkuta akaongea na mtu ugomvi, roho inarudi. Sasa wakati wa Omar zinakwenda kesi nyingi za mtu kaacha talaka tatu kwa pamoja, kaacha tatu. Akawaambia, mimi siku zote nakufahamisheni kuacha, kwani kama humtaki si hii moja tu ukeshampa, subiri eda ishe, usimrejee.
Ndo tayari kishakuwa si mkeo. Sasa kuanzia sasa atakayenijia kamwacha mkewe talaka tatu za pamoja, nitazihesabu talaka tatu kweli. Ina maana kabla ya hapo haikuwepo. Aliyeongea ni Amirul Mu'minin, ni kama raisi, maneno yake ni kama presidential order. Ndo wanawachuoni wakachukua kauli hiyo ya Omar, kuanzia hapo ikahesabiwa atakayemwacha mkewe kwa talaka tatu za kutamka zinahesabika tatu kweli, au za kuandika zitahesabika tatu kweli. Mnanifahamu vizuri? Sasa huyu bwana kazitamka talaka tatu na ya kutundikia, akamwambia usipokuwa mzuri kuliko mwezi. Mke kajizuilia na mumewe, akamwambia mume wangu ushanacha, nikiendelea kukupa haki yako tutakuwa tunazini, na kwa sababu ni tatu hazina rejea, ushanikosa. Kwa hiyo kidege chake kimeruka jamaa, mnafahamu haya. Wakalat, akasema mkewe, talaktani, mume wangu ushaniacha, matamshi uliotamka ushaniacha, tena ni tatu hizi hazina rejea. Fahazina huznan shadida, Isa akahuzunika huzuni kubwa, tangu kaona maskhara, anabembeleza, anaomba mpango, bibi kamkomalia mpaka akaona kweli. Wadhahaba ila alkhalifati almansur, akafika mpaka kwa rais wao wa wakati huo. Khalifa maana ni kiongozi wa nchi, anaitwa Mansur. Kenda ikulu bwana kutafuta uwezekano wa kurudia mkewe. Kenda ikulu kwa muamuzi wa mwisho, maana kiongozi wa nchi ndo anaitwa waliyu naamun, walii wa wote. Kwa hiyo kenda kwa Khalifa Mansur, wa akhbarahu alkhabara, akamjulisha habari ilivyojiri. Eh bwana, wewe nimekuja mheshimiwa, nitapoteza maisha, naona sijielewi, moyo wangu unapiga, akili sasa hivi najiona kama chizi. Kaenda kujieleza msiba ulomfika kwa mkewe, anatafuta uwezekano arudishiwe mkewe. Yeye keshashindwa, watu wa kawaida mtaani weshashindwa. Kapanda ikulu kaenda. Fastahdhara alqudha wastaftahum, alichokifanya Mansur akawaita makadhi wake. Si unajua serikali ina makadhi wa mikoa, wilaya, kadhi mkuu yupo. Akawaita wale makadhi ambao ni wataalamu wa fiqhi wanatambulikana, kawakusanya ikulu, kuna kesi njoni muamue. Faqala aljamiu man hadara, wanawachuoni wote waliohudhuria pale walipopewa ile kesi wote wakasema qad tuliqat, kama ndo hivi alivyotamka mwanamke kashaachika. Si tayari jamii imeshiba kwamba hizi tatu ni tatu kweli? Asema keshaachika, keshaachika, hatuna namna hapa, huyu keshaachika, labda aolewe na roho inauma, jamaa mke anampenda, achukue jamaa mwingine kifaa. Hapana. Wote waliokuja pale wakasema tuliqat, keshaachika mwanamke, illa rajulan wahidan, isipokuwa mtu mmoja tu katika makadhi walioitwa pale, mtu mmoja yeye kanyamaza kimya, na huyo alikuwa min ashabi Abi Hanifa, madhehebi yake yeye ni mfuasi wa Imamu Abu Hanifa, lakini wa Shafi, wa Ahmad bin Hanbali, wa Maliki, wa nani, wote walikuwepo, wamewafikiana bwana, hizi talaka tatu hazina mushkil. Huyu Abu Hanifa yeye kanyamaza kimya, hakuchangia kitu, na ndo wapo mbele ya mheshimiwa Mansur. Faqad baqiya sakitan, huyu mmoja kabakia kanyamaza kimya. Faqala lahu al-Mansuru, Amir al-Mu'minina Mansur, Khalifa Mansur akamwambia huyu mmoja alonyamaza, malaka la tatakallam, wewe bwana, wenzio wote wamesema hapa, wametoa hoja zao, mbona wewe hujasema kitu? Faqala lahu rajulu, huyo mtu mmoja akamwambia Mansur, yani mheshimiwa, akamwambia mimi nina rai tofauti na hawa, lakini hawa wengi weshawafikiana, pana ijmai, mie mmoja yangu mimi itakuwa ninafanya kazi, ndo nimeamua nyamaza kimya. Anaulizwa huyu mmoja, wenzako weshasema, weye hujasema. Akasema mimi ni mtu mmoja, hawa wengi, maneno yangu ya mtu mmoja hayasaidii kitu, ndo nimeona ninyamaze kimya. Mefahamiana?
Faqala lahu rajulu ya amira almu'minin, huyo mtu mmoja akamwambia kiongozi, ewe amirul mu'minin, yaqulu Allahu ta'ala, ufahamu wangu mimi, rai yangu mimi ni tofauti na hawa. Mimi rai yangu hajaachika mkewe, ushahidi wangu ni Qur'ani. Hawa wana vitabu vyao wenyewe vya fiki vingi vinachapishwa tu, unaona? Mimi rai yangu hajaachika mkewe, bado mkewe, ushahidi wangu ni Qur'ani. Ndo akatoa aya ya Qur'ani kwenye sura hii. Huyo mtu mmoja huyo wa Abi Hanifa akasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin. Maneno aliyoyasema mume kamwambia mkewe hivi, anti taliqun thalathan in lam takuni ahsana min alqamar, mke wangu umeachika talaka tatu usipokuwa mzuri kuliko mwezi. Maanake wewe ni mzuri kuliko mwezi, kama si mzuri kuliko mwezi ushaachika. Sasa huyu bwana anasema maneno ya huyu mume yako sawasawa, amenyooka, mkewe huyu mzuri kuliko mwezi. Ushahidi ni huu, Allah amesema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, tumemuumba mwanadamu kwa umbo zuri zaidi. Mnaona neno ahsan, ahsan ni superlative form ya neno hasan. Wazuri wako wengi, lakini katika vizuri vingi tukisema hadha ahsanu, hichi ndo kizuri chao kuliko vyote. Tunasema Allahu akbar, lakini vikubwa si viko vingi. Katika vikubwa au wakubwa wengi waliopo, Allahu akbaru, Allah ndo mkubwa kuliko wakubwa wote. Sasa binadamu kishaambiwa khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, kama kuna vizuri binadamu ndo mzuri wao. Sasa kakosea nini huyu mwanamume? Binadamu kaumbwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kweli mkewe ni mzuri kuliko mwezi. Huwezi kufananisha uzuri wa mwezi na uzuri wa binadamu. Binadamu mzuri zaidi. Ndo hoja ya huyu bwana mmoja katika wengi. Hoja yake aliyotoa ni hii, anasema falaisa shay'un ahsana min al-insani, mimi kwa uoni wangu mheshimiwa, hakuna kitu kizuri zaidi ya binadamu kwa mujibu wa aya hii. Faqala Mansuri akasema sadakta, na kuunga mkono wewe mmoja, umesema kweli. Waradaha ila zaujiha, akamrejesha yule mwanamke kwa mumewe, nendeni kakaeni, hamna talaka hapo. Hiyo ndo faida. Umefahamiana? Maneno mkisoma muwe mnazingatia. Binadamu mzuri zaidi. Kwa hiyo jamaa akachemka hapo kidogo, akose mke, angeingia wazimu. Haya, naona haina haja ya kuirejea, si imefahamika? Maana nimekariri kariri sana. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.